Msasa Online Exclusive tupo na Rolex Eyes. Huyu bwana ni msanii ambaye hachipukii, yupo kwenye game, lakini masikioni mwako unaweza ukamkumbuka kwa sababu alifanya ile ngoma akiwa pamoja na New
New generation hiyo. New generation.
alifanya ile ngoma akiwa na Amber Lulu na ngoma inajulikana kama Nimeachika.
Yo yo, nimeachika hapa.
Ile ngoma nani ambaye aliandika kwanza?
Nyimbo nimeandika mimi mashairi yote kuanzia verse ya kwanza, chorus mpaka verse ya pili yote ni ya kwangu.
Hebu wakumbushe kwanza.
Ukijifanya unapendaga kweli mapenzi ya bongo ya dakoshenda. Ya hivyo inajulikana sana, nimeachika jama. Utaambia nini watu wewe? Yeah.
Ilikuwaje mpaka ukasema Amber kaa hapo?
Mimi mwenyewe tu mawazo yangu nilipendekeza Amber akae kwa sababu kuna mziki fulani ambao mimi naufanya. Kwa hiyo sauti yangu yani kama ina compare hivi na Amber. Yeah, kwa sababu Amber ukimsikiza pia anajimix katika muziki ya Club Banga. So mimi naimba Club Banga, so nikasema nikifanya na Amber nitapata kitu kikubwa zaidi. Yeah, nimefanya na Amber kitu kimekuwa kikubwa.
Kufanya nataka uniambie experience ya kufanya kazi na Amber Lulu kwa sababu watu wanamchukulia kama Amber Lulu mtu fulani hivi wa tempa muda wote, yani ile mkizinguana anakuzingua.
Yeah, ni kweli Amber yuko hivyo. Sema tulikutana damu zetu kama ziliendana tu hivyo, afu kikubwa kwamba namshukuru alipenda wimbo. Wimbo wangu ni mzuri unajua. Wimbo ni mkubwa, alafu wasanii walivyo wanapenda kitu kizuri. Yeah, kishaona kitu kizuri wanashawishika kufanya. Yeah, kwa hiyo kuna tena migogoro mingi sana ya katika kazi. Tumefanya kazi vizuri, tumemaliza vizuri.
Kufanya kazi na Amber Lulu pia imekusaidia vipi kwenye career?
Kiukweli nimezidi kuongeza vitu vingi sana. Ya platform nyingi, ya hata nikiweka kazi zangu zingine huwa nasikilizwa, watu wameamini kuwa na kipaji, wameamini kuwa ni msanii ambaye sasa hivi nimeingia kwenye game, nafanya vikubwa sana. Yaani kila mtu katambua, yani katambua uwezo wangu kupitia wimbo ule. Ya, hata hivyo nina kazi nyingine zaidi nyingi ambazo nakuja kuzifanya, zitafanya watu wajue zaidi uwezo wangu. Yeah.
Na nataka pia unipe experience, yani kwamba ilikuwaje mpaka mkafanya kazi. Wewe ndo ulimfikiria, lakini ndio ilikuwaje, yani ulimpataje pataje Amber? Maana Amber Lulu tunajua harakati zake kidogo, mtu fulani mambo mengi yani.
Amber mimi kwa sababu mimi nilivyompendekeza Amber nifanye naye kazi, kwa sababu ile ni remix ujue. Yeah, ilikuwa ya kwanza ambayo nilifanya mwenyewe, ile ni remix. So nikamwambia meneja yangu hii kazi atapendeza sana akikaa Amber. Akaniambia poa, ina noma, ngoja tumtafute. Tulimtafuta nakumbuka kwenye simu. Tulimtafuta akasema basi poa, tutafanya kazi. Aliuliza tu studio gani? Tukamwambia tu studio fulani, akasema okay. Tukakutana studio, haikuwa tabu kwa sababu mimi wimbo wangu ulianza kujulikana ni kabla hata kufanya na Amber. Ni wimbo ambao ulitembea sana TikTok. Mimi nyimbo yangu nilivujishaga TikTok. TikTok ni nyimbo ambayo ilitembea, Master na Lulu Diva, wasanii wengi sana walianza kujisnap kupitia TikTok. So hata yeye alikuwa anaijua hiyo nyimbo. Kwa hiyo tulivyokutana studio akaniambia kwamba mdogo wangu mimi nyimbo nilikuwa nishaisikia TikTok. Ni nyimbo lakini nilikuwa sijui aliyofanya ni nani. So kama nitafuta tufanye remix na nyimbo ni yako wewe kweli? Basi fresh. Tukafanya, haikuwa na kazi na alipenda wimbo ni mzuri, content ya nyimbo ilikuwa ni nzuri, tukafanya kazi.
Na pia gharama zake sio kubwa kihivyo Amber Lulu.
Kiukweli gharama sijui niseme ni kubwa ama si kubwa, kwa sababu tunapofanya kazi kama sisi ambao tulikuwa upcoming tunaingia kwenye game, tunakuwa ni watu ambao tunajipushi sana wenyewe. Unajua? So kipato changu kilikuwa ni kidogo sana, lakini kwake yeye alikiona maybe sidhani kama alikiona ni kidogo, lakini kwa mimi naona ni kikubwa kutokana na uwezo wangu ambao nilikuwa nao. Yeah, kwa hiyo hivyo. Hakuna kidogo mzee.
Na baada ya kufanya ile kazi, kazi imeenda mjini, vipi mahusiano yenu sasa hivi?
Mahusiano fresh tu ya, kwa sababu katikati tulikuwa kama tulikorofishana kidogo tuna Amber Lulu kutokana na kazi yangu aliweka katika platform ambazo watu kukubaliana. Tulikubaliana ikae YouTube tu, so aliweka katika Boomplay na platform zingine. Kwa hiyo kuna migogoro ambayo ilitokea katikati pamoja na management yangu, lakini namshukuru Mungu hadi sasa hivi kila mtu anafanya vitu vyake, anafanya maisha yake fresh yani.
Na hapo ndipo nilipokuwa napataka mimi, kwa sababu tulisikia hicho kilio kwamba wewe uliiweka YouTube tu, lakini yeye akaichukua akaingiza sehemu zingine za kupigia pesa pia.
Yeah, alifanya hiyo kitu. So mimi management yangu ikubali kwa sababu ile ni kazi. Sisi tulimshirikisha tumemlipa, unajua. Yeah. Kwa hiyo sisi tulimlipa Amber. Kwa hiyo ile mambo kwa katika platform zingine, sababu tulikubaliana tu kazi yake YouTube, afa akutushirikisha, bora angetushirikisha. Yeah, kwa ndo ikatokea migogoro kama ile.
Na mlivyokuwa mnamuuliza yeye mwenyewe alikuwa anasemaje kwani?
Amber alivyokuwa anaulizwa na sisi tulivyokuwa tunamuuliza, wewe unajua yule ni star eh?
Kwa hiyo wanajibu kistar tu, unajua mastar bwana, kisha kuona ni upcoming wa kuamini. Yeah. Kwa hiyo ikabaki hivyo tu, sitaongea nini bwana. Hatuna nguvu hivyo. Lakini mwisho wa siku mwenye wimbo anajulikana, mwenye kazi anajulikana. Yeah, kila kitu kinajulikana sasa hivi, hakuna siyojua Nimeachika ni wimbo wa nani. Ni wimbo wangu mimi Rolex Eyes ambayo nimefanya, ambayo nimemshirikisha. Ndio hivyo, watu waendelee kusikiza muziki mzuri, wakawa tegemea madude makubwa ambayo tunatarajia kuachia very soon.
Na kabla ya kukutana na wewe hapa, kuna mtu akaniambia bwana, hawa sasa hivi namba bwana hawa hivi. Hawa hivi kabisa, nini hawa hivi kabisa. Tuwe wa kweli.
Mimi na Amber I say labda watu tu wanajaribu kutengeneza hayo mambo. Mimi na Amber sio kama mimi ndio nilikuwa atu hivi. Mimi na Amber tunaiva, tunawasiliana vizuri tu. Sema Amber yani katika kazi. Yani kikazi, yani kwamba kazi yangu mimi kwa katika platform zingine, yeye ndo ambaye amezingwana na uongozi wangu mimi, sababu mimi niko chini ya watu ambao wananisimamia. Na maana ndo kuna watu ambao wanatoa hela, wao ndo ambao wanahakikisha mimi kazi zangu zinaenda katika platform zingine. Yeah, kwa ina maana Amber ndo amezingwana na management yangu mimi. Mimi sijazingwana na Amber, mimi na Amber fresh tu, wala sina tatizo naye.
Na nasikia sasa hivi hata kwenye kuandikia watu ngoma baba umepanda viwango balaa.
Na mbona kuna wengine anaandikia bure tu. Inategemea tu mimi na vibe langu na mtu tunaelewana vipi basi. Kuna wengine ambao wanaandikia kwa hela, kuna wengine wanaandikia tu free, yeah, kwa sababu wengi sana wamependa muziki wangu. Mimi naimba muziki fulani ambao ni simple tu, ambao wanaimba hadi watoto wadogo. Nimeachika sasa hivi wanaimba hadi watoto wadogo. Kwa hiyo muziki yangu ndio iko hivyo. Hata hivi soon tunakaribia kuachia wimbo wangu, niko na Baddest. Yeah, ni wimbo tu, yani ni nyimbo ambazo watu wengi wanaweza kaziimba za kawaida tu.
Na pia hivi sijai kuona watu wakitoa appreciation kwako, msanii ambaye umemwandikia ngoma afu akasema hii kaniandikia mtu fulani, au hakuna ngoma ambayo umeandika afu ikaenda mjini?
Kiukweli mimi siwezi kulisema hilo swala kwa sababu unajua tunaandikia wasanii wengi sana bro, lakini wengi wao hawapendi kazi zijulikane kuwa tuliandika sisi, lakini sisi tumeanza kuandika ngoma kabla hata tujatoa hiyo Nimeachika. Kuna ngoma nyingi za tumeandika za mastaa tena hit, hata nikisema nasitaja hapa kwenye mic itakuwa gumzo, so siwezi kuziweka hizi mambo public, yeah, sababu washahitaji mambo ya private. Basi tushamalizana katika mambo ya masuala ya pesa, tushalipana, yamepita. Yeah, kazi ikiwa yangu ndo nitasema ya kwangu.
Na unahisi kwa nini Bongo tupo na huu mchezo, yani watu hatupendage kutoa appreciation kwamba mtu fulani ndo kaniandikia, kwa sababu tunaona Rihanna yeye mmoja kati ya wasanii ambao wanakiri kabisa haandikagi ngoma, watu wanamwandikia yeye anaimba tu. Kwa nini Bongo ngumu?
Mimi yani sijui kuna kitu gani, unajua Bongo kuna vitu ambavyo watu wanataka waonekane wao tu, hawataki kuaminisha watu kama kuna watu pia wanaweza kufanya vitu vikubwa zaidi. Unajua bro, kuna underground huku chini wanaandika kazi, wanaandika ngoma, lakini bado hawapewi nafasi tu. Watu wanajua kazi, wanajua ngoma, lakini hawataki kuwapa watu ile nafasi ya kuonekana wao wamefanya zile kazi. So sisi tunaishi nao hivyo hivyo wanavyotaka wao, ili mradi sisi na sisi tufike tu walipokuwa wao, tutafika tu wanapotaka wao. Yeah, kikubwa tufanane mioyo, sisi wengine tuna mioyo safi, tupo kwa ajili ya kusaidia binadamu wenzetu. Basi iko hivyo.
So far mipango ya kazi ya sasa hivi ipoje?
Mipango ya kazi inategemea mwezi wa 4, naachia wimbo wangu mpya ambao sijaachia hata audio, nataka niachie na video kabisa ambao nimemshirikisha Baddest. Ya ndo kazi ambayo ipo na kazi nyingi sana na mastaa wengi tofauti tofauti, zote zitatoka.
Basi sawa, tufanye hivyo tuione hiyo kazi ikienda sehemu mbalimbali kabla watu hawaja kuzidi wakakuwekea Boomplay, Spotify huko.
Haiwezi kutokea hivyo. Sasa hivi nipo yani management yangu ipo kimikataba zaidi.
Sasa mwanzoni ulikuwa unajichukulia poa sana, tatizo ndio maana wenzako wakakuwahi. Wewe sasa hivi platform nyingi wewe unaika YouTube tu.
Hamna, mimi ngoma yangu mbona sisi yani unajua Amber aliweka ile nyimbo katika ngoja afu mama yangu siwezi kumkatia.
Mkatie wewe kwanza. Bwana bi mkubwa bwana.
Yeah, basi nitampigia. Umeona? Yani sio kama sisi tulifela ilikuwaje? Yani Amber alivyoona ile ngoma ilivyokuwa kubwa. Unajua ngoma ilikuwa ilianza kuwa kubwa kabla hata ya kutoa remix mimi na Amber Lulu. Unajua? So Amber alivyoona ile ngoma imetoka tu na inajulikana. Sisi tulikuwa tuna mipango, ndio maana tukakubaliana na Amber ikae kwenye YouTube tu. Lakini Amber akaja kuipandisha katika platform zingine, aliamini kuwa ile ngoma itamletea pesa. Na kiangalia Amber, mimi ndo ambaye nimemuongezea subscribe YouTube. Amber alikuwa na subscribe 400,000. Amber sasa hivi kafika hadi 900,000 kupitia ngoma yangu mimi. Sio umeona? Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo amevipata kupitia ngoma yangu. Sasa hivi ngoma Boomplay na 700,000 viewers. Unajua stream moja na ni shilingi 300. 300 mara, yani 300 mara 700,000, kwa hela nyingi sana bro. Yeah, kwa hiyo ndio kama hivyo tu, sio kama sisi tulikuwa tumeyumba, hakuna. Na alivyoweka ngoma katika platform zingine hata ikuchukua sijui wiki mbili, hamna. Yaani ngoma ilivyotoka tu kama wiki moja kaeka ngoma. Si unajua? Sisi ngoma tulikuwa tunataka kuweka katika platform zote watu wapate, sababu tuliamini ngoma yetu ni kubwa. Yeah bro.